Wakenya wanatarajiwa kuandikisha matokeo ya kuridhisha katika mashindano ya bara Afrika ambayo yatafanyika hapo kesho katika kaunti ya Kilifi.
Hii leo mtazamaji wa Kenya Joseph Okal na Miguel Irungu waling'aa katika mashindano ya duathlon.
Na mwanaspoti Joshua Makori yuko Kilifi na hii hapa taarifa yake.
Taarifa yake.
Katika siku hii ya Jumamosi, mjukuu wake aliyekuwa nyota wa Kenya katika mbio za mita 1500 na mita 3000 kuruka viunzi na maji, mzee mzima Kipchoge Keino, huyu ni Joseph Okal, ameng'aa katika mashindano ambayo ni ya duathlon. Okal alihitaji muda saa 1 dakika 3 na sekunde 14 kuibuka mshindi upande wa wanaume. Lewis Kinyua alimaliza wa pili kwa muda saa 1 dakika 3 na sekunde 24, huku Daudi Wanjiru akiambulia nafasi ya tatu kwa muda saa 1 dakika 4 na sekunde 39.
Akiwa nambari 1.
I'm feeling really good. I'm very happy. I'm thankful for the effort that I put in and the results that have come out of it. Yes.
Kuhusu upande wa kina dada, Megan Irungu aling'aa kwa muda saa 1 dakika 13 na sekunde 56. Benis Kariuki alikuwa wa pili kwa muda saa 1 dakika 19 na sekunde 7, huku Adel Wamalwa akiridhika na nafasi ya tatu kwa muda saa 1 dakika 29 na sekunde 4.
The first day of the competition for our Kenyan team, we did well. Considering the position where we are last time, there is a lot of improvement. For those one who took good position, it's a plus for them. But for those one who did not make it to the podium, next time they try.
Jumapili itakuwa ni shughuli nzima ya triathlon, mashindano ya kuogelea, kuendesha baiskeli na kukimbia, ambapo timu ya taifa inapania kufanya makuu. Nikidundadunda kutoka hapa kaunti ya Kilifi ndani ya Mnarani, niite mwanaspoti Joshua Makori.